Mwezi wa nane na kuendelea. Sasa hivi tuko mwezi wa saba. Kipindi cha kufanya miradi hii ya maendeleo ni kipindi hiki ambacho mvua hazinyeshi huku kwetu, maana tuna baraka nyingi sana za kunyesha mvua mwaka mzima, na nina hakika katika maisha ya kila mmoja barabara hizi zina mchango mkubwa sana, si ndio? Wewe una elimu, unatamani uze mazao yako, na yule anayenunua anatamani asafirishe sehemu nzuri. Kwa hiyo tutaboresha hilo jambo. Lakini jambo la pili ambalo Mheshimiwa Diwani ameomba hapa, na niliwahi ahidi hata huko nyuma kwa niaba ya serikali, ya kwamba swala la umeme, tunatambua vitongoji vingi havina umeme. Havina umeme Lupando, havina umeme hapa tulipo, hata Ikama pia hakuna umeme, si ndio? Tulishapendekeza hivi vitongoji kati ya vitongoji 15 tangu kwenye bajeti iliyopita, lakini mchakato wake umechukua muda kidogo kwa sababu manunuzi yalikuwa yanafanywa na Wizara ya Nishati makao makuu. Na sasa kuanzia mwezi wa sita mwaka huu, mwezi uliopita, wamepata wakandarasi, na tunategemea wakandarasi hao kwa kuwa mwaka wa fedha umeanza mwingine wa serikali. Mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 mwezi wa saba, sasa hivi ni tarehe 9, maanake tuna siku 9 tu, lakini ndio umeanza mwaka wa fedha wa serikali. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa saba, wa nane na kuendelea, wakandarasi mtaanza kuwaona katika vitongoji vyenu, kwa kuwa tayari tulishavipendekeza kati ya vitongoji 15 vitakapopata umeme. Wakija kwenu tuweni ushirikiano. Mpata oye! Mpata oye! Ninatamani sana kabla ya mwakani umeme uwe umekwisha kupatikana, barabara hii ambayo tumesema inaanza mwezi wa nane hapa iwe imeshalimwa, lakini maji sio sehemu kubwa sana naamini. Sina hakika kwa kuwa nitawapa nafasi ya kusema, lakini mtaniambia kama kuna shida kubwa ya maji. Lakini jambo lingine ambalo nataka niseme nanyi, kwa kuwa Mheshimiwa Diwani amesema, ni kusisitiza tu swala la elimu. Elimu sekondari yetu ya Mpata sasa hivi inafanya vizuri na watoto wanakwenda kidato cha tano. Jipigeni makofi mengi sana. Ile shule tunataka tuifanye iwe na kidato cha ngapi? Cha tano na sita. Tumeshaanza utaratibu, upo ngazi ya mwisho kabisa TAMISEMI, ili shule ikishakuwa na kidato cha tano na sita, maana yake itaanza kupokea na watoto wengine wa shule zingine nchi nzima, sio Busokelo, nchi nzima. Watatoka Mwanza, watatoka Dar es Salaam, watatoka wapi. Kwa wengine ambao mnafahamu vizuri, kuna shule kama ya Lufilyo tunayo, inapokea watoto nchi nzima. Kuna watoto pale zaidi ya 1500.